Guys, how are you? Yeah, it's your girl Maureen. Na guys, nimekuwa nikipita pita kwenye pite pite zangu nikaona yule Rosie the Nanny, Rosie the Nanny ati bosi wake amekufa. Nimefuatilia hiyo story, nimefuatilia hiyo story. Kumbe Rosie the Nanny boss wake hajakufa, ni video wana act, ni video yenye wana act, sababu walikuwa wakiact hiyo video na Rosie the Nanny. Sasa vile Rosie the Nanny ametoka, imebidi waanze watafute video ingine, si ndio? Sasa wameanza hiyo video wana act ni hiyo video ni ya mwanamke mwenye kansa, mwenye anagonjeka kansa. Sasa wamemweka wapi? Mwanamke mwenye ako na ugonjwa wa kansa amegonjeka na akakufa. Sasa nadhani hiyo video ndio wameianza, ni movie, wameianza hiyo movie. So wacha tuone itaendelea mpaka wapi, na tutaendelea kufuatilia tujue ni kukufa amekufa, yeye ni mkufi ama ni movie wana act. Juu Rosie the Nanny ameongea akasema hiyo ni movie yenye wana act. Na wengine tunashanga, mbona Rose atoke tu kazi na bosi wake akufe? Why? Why Rose atoke kazi pap even hajamaliza hata mwezi? Watifu amemaliza mwezi, sidhani kama miezi 2 imeisha ati na bosi amekufa. Hey! Ulisikia wapi? So wacha tusikie Rose. Rose anaeleza vizuri, hakujakuwa na nini mufu, hakujakuwa na mkufi. Hapo ni movie inaakitiwa. Okay, wacha tusikie Rosie the Nanny anaelezea vile kunaenda. Wamelia mpaka macho imekauka, wamelia. Mimi nimeshangaa kunaendaje? Rosie the Nanny, kwani bosi amekufa? Madamu wake amekufa? Watoto wamelia, macho zimekauka, zimefura, wamekuwa wagonjwa. Mimi nimeshangaa shida inaenda. Shida iko wapi? What's going on? What's going off? Nimeshangaa. So wacha tuone kunaendaje. Rose atuelezee vile kunaenda. Okay, bye, toodles.
Doing great. I'm also doing great. So I'm here to address this issue. I've been having a lot of DMs lately about my former boss, that she is dead. I'm just here to clarify that she is not dead. For those who are asking, she is not. They are acting a movie which is all about cancer patients and how cancer kills most of the ladies. It's all about acting and how we should be checking ourselves towards this thing called cancer. So to anyone who thinks that she's dead, no. So in that movie, she's called Leila, and Leila died and left her kids too through breast cancer. I hope everyone understands and you're satisfied. Bye.